Maisha ya watoto yanahujumiwa, maana yake inasababisha sasa taifa liwe halina mwendelezo. Kwa hiyo tunaungana na familia hii kuwapeni pole sana, na serikali kama mlivyoona imechukua hatua nyingi sana kuhakikisha kwamba inadhibiti mambo haya hayatokei tena. Kibaya zaidi ni kwamba kinapokuwa kimetokea kifo, sema kwamba tumrudishe marehemu. Na mimi ninaamini kwamba nyinyi kama watu wa kanisa, kama mwinjilisti na mama mwinjilisti, mmelipokea hili kama msalaba, na muishi hivyo na muamini kwamba hayakuwa mapenzi yenu mtoto yule asiwepo. Mlipokee na muendelee kuliishi hivyo katika imani. Tunawapa pole sana na tunasema tupo na nyinyi.
Tumeona ushirikiano mkubwa, lakini pamoja na hayo umeona pamoja na majukumu mengi ambayo mheshimiwa unayo, ukaona basi ni vizuri ukaja kufika hata kama ukuwepo kwa sababu zisizoepukika. Tunashukuru sana kwa ajili ya moyo huo. Sisi kama familia tu hatuna neno zuri la kusema zaidi ya kwamba tunashukuru kwa ushirikiano na kwa kila jambo lililofanyika. Tunaomba tu maombi yenu pia hata kwa ajili ya wakati mwingine, kwa sababu hata watoto waliobakia kisaikolojia hawako vizuri sana, hawako vizuri sana kisaikolojia, wameathirika pakubwa, wameathirika pakubwa, lakini hatuna namna nyingine, tunaenda kumwachia Mungu ili yeye aendelee kuona nini, maana hili limeshatokea na itakuwaje kuwaweka vizuri hao watoto na sisi kama familia kwa ujumla, basi tunamwachia Mungu. Lakini tuseme tu tunashukuru sana. Mungu awabariki.
Asanteni sana. Tumeenda pale eneo la mtaa wa Kambarage, tumeiona ile familia, lakini pia tumeenda mtaa wa Joshoni kwa mwinjilisti pale, naye tumeona ile familia. Tumewapa pole kama desturi ya sisi wa Afrika kwamba mwenzako anapopata na tatizo basi ni busara kumpa pole, kumpa pole na kumfariji kwa yaliyotokea. Lakini pia nimejaribu kutoa wito kwamba tuendelee kushirikiana, na nimewaambia serikali imejitahidi sana kwa kila hali, kuanzia ngazi ya chini kabisa serikali mpaka Mheshimiwa Rais mwenyewe ametuma wasaidizi wake wamefika. Kwa hiyo huyo ilikuwa ni sehemu ya wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba kwanza inawatia faraja wanafamilia waliopatwa na madhila yale, lakini pia inatia faraja jamii ya Njombe na kuwahakikishia wanajamii wa Njombe na Watanzania kwa ujumla kwamba tuko salama, wowote waliofanya uhalifu wanachukuliwa hatua za kisheria. Na ni kweli tumeona hatua zimechukuliwa na sasa mambo yako mahakamani yanaendelea. Kwa hiyo niwaombe sana wana Njombe waendelee kuwa na amani na kufanya shughuli zao vizuri tu. Asante sana. Ni kweli kwamba katika jimbo la Njombe mjini tulipatwa na madhila hayo, na ni bahati mbaya, tunaweza kusema ni bahati mbaya kwamba limetokea hivyo, na hakuna uzembe wa mmoja mmoja kwamba sema ulikuwa ni uzembe wa watu wa jimbo la Njombe. Hapana, haukuwa ni uzembe, ni uhalifu umetokea, umetukuta. Kwa hiyo kama ni uhalifu, basi tunafanya nini? Tunaishukuru serikali kwamba imeweza kusimamia vizuri, lakini tumetoa ushauri na wazazi wanazingatia sasa, wanaendelea kuongeza ulinzi kwa watoto. Si kuwathibitishia wabunge wenzangu tu, na wathibitishia Watanzania wote kwamba Njombe ni salama. Njombe ni salama, tumerejea katika hali yetu ya usalama na ukarimu wetu kama kawaida.